Mtazamaji wa Ebenezer Television, ninaitwa Mchungaji Manumbu Evarist Mjungu. Niko hapa niweze kukupa neno la faraja usiku wa leo. Unapotazama Ebenezer TV, kumbuka kwamba neno la Mungu, Mungu anapolituma, analituma ili liweze kukuponya na kukuondoa katika maangamizi. Basi usiku wa leo nataka nizungumze na wewe ambaye pengine unapita kwenye mambo magumu, watesi wamekuwa wengi kazini kwako, jambo ambalo linakufanya ukose usingizi. Maadui wamekuwa wengi kwenye viwanja vyako kiasi kwamba umeshindwa kujenga. Umezungukwa na vipingamizi kila mahala. Pengine ulitakiwa kuwa mahala fulani, lakini kwa sababu ya vipingamizi na watesi umejikuta uko kwenye mazingira magumu. Nataka nikutie moyo usiku wa leo mtazamaji wa Ebenezer TV, na neno la Mungu linapokuja wakati huu likakufariji. Najua yuko mwingine watesi wameinuka kiasi kwamba anatamani kufa, mwingine anatamani kujinyonga, mwingine anaona hakuna sababu ya kuishi. Kwa sababu gani? Maadui wamekuwa wengi kwenye maisha yake. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi 23 mstari wa 5, Biblia inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Mungu alibariki neno hili. Nataka nizungumze na wewe usiku wa leo. Unajua ni ngumu sana kufikia malengo na mafanikio yako kama hakuna watesi kwenye maisha yako. Ni ngumu sana kufikia lile jambo ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yako kama hakuna vipingamizi kwenye maisha yako. Na ndio maana nataka nizungumze na wewe, pengine umechukulia kwamba vipingamizi ni sababu ya wewe kujiua. Vipingamizi na watesi ni sababu ya wewe kunywa sumu. Vipingamizi na watesi ni sababu ya wewe kuacha kile ambacho ulikuwa ukikifanya. Lakini nataka nikuambie kwamba Biblia inachozungumza hapa, watesi wana umuhimu ili uweze kufikia kile ambacho Mungu amekipanga kwenye maisha yako. Nataka tu nikutie moyo wakati huu kwamba watesi wana faida tatu kwenye maisha yako. Faida ya kwanza, wanachofanya hawa, wanakufanya uwe dhahabu safi. Mtesi anapokuja kwenye maisha yako, anakufanya uwe dhahabu iliyo safi. Anakufanya usilale. Anakufanya upambane zaidi pale ulipokuwa unapambana. Wanakufanya uzidi kutia bidii kazini kwako. Lakini wanakufanya usisinzie, uendelee kufanya kazi kwa bidii. Faida nyingine ya mtesi huyo ambaye anakufanya ukose usingizi usiku wa leo, mtesi analeta ladha kwenye maisha. Unapoona watesi kwenye maisha, ili maisha yako yawe na ladha lazima kuwe na watesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati huu nikwambie, usijiue kwa sababu ya watesi. Usijiue kwa sababu ya maadui. Usinywe vidonge kwa sababu wamekuinukia. Hao wana faida kwenye maisha yako. Wanapokuja wanaleta ladha. Maisha bila watesi hayana ladha. Maisha bila watesi hayana raha. Wanahitajika wawepo ili maisha yako yaweze kuwa na ladha, maisha yako yaweze kuwa na furaha zaidi kwenye dunia hii. Na sababu ya tatu ya watesi hawa wanapokuja kwenye maisha yao, faida yao ni kwamba Mungu aweze kutukuzwa, ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Unanitazama sasa hivi, ili Mungu aweze kutukuzwa katikati ya mataifa, lazima kuwe na watu wanakupinga. Ili Mungu aweze kutukuzwa kwenye maisha yako, lazima kuwe na watu wanasema ugonjwa huu hauna dawa. Lazima kuwe na watesi wanaokataa kwamba huu ukimwi hauwezi kupona. Wasipokuwepo watu hawa, utukufu wa Mungu hauwezi kuonekana. Nataka nikwambie kwamba watesi wana faida sana hata kwenye ufalme wa Mungu. Mungu anahitaji watu kama hao ili wajue kwamba pasipo Mungu hakuna neno linaloweza kufanyika, na Mungu ndio anayeponya. Wako watu wanaamini hapa duniani bila wao huwezi kusoma. Hawa ni watesi. Wako madaktari wanaamini hakuna dawa ya kutibu kansa wala ukimwi. Hawa watu wanatakiwa kuwepo. Wako watu wanaamini kwamba ugonjwa wako Ni lazima wakurudishe kijijini. Hawa lazima wainuke kwa wingi. Wako watu, nazungumza na mdada mwingine sasa hivi hapo, uko na miaka 15 kwenye ndoa yako, hakuna watoto. Pengine kuna watu wameinuka, wanadhani kwamba mtoto hawezi kutokea. Nataka nikwambie bado wanahitajika kwenye maisha yako, lazima wawepo ili Mungu aweze kutukuzwa. Wakati fulani Lazaro alikuwa rafiki mkubwa wa Mungu. Lazaro alikuwa rafiki mkubwa wa Mungu, lakini ukisoma Yohana 11:4, Mungu akawa anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia ugonjwa huu wa Lazaro si wa mauti, si wa kifo. Ugonjwa huu upo ili Mungu aweze kutukuzwa, Mungu aweze kuinuliwa. Na ndio maana Yesu hakwenda aliposikia Lazaro anaumwa. Alikaa kwanza akasubiri azikwe siku 4. Watu watoke Yerusalemu, watu watoke Uyahudi, wafike pale ili waweze kushuhudia kwamba matendo ya Mungu yanaweza kufanya kazi. Mungu anaweza kufufua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikupe mfano mmoja, hata mechi yoyote inapochezwa, kama mshindi akitangazwa kabla ya mechi, hiyo mechi inakosa ladha. Nasema kama mechi yoyote inachezwa, mshindi akitangazwa kabla ya mechi haijaanza, hiyo mechi haina ladha. Ni sawa na maisha yako. Maisha yako yasipokuwa na watesi hayana ladha, hayana utamu. Utamu wa maisha ni watesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu ni wa muhimu sana. Mechi yoyote ambayo ina ushindani, mechi ambayo ina makundi mawili, ndiyo inakuwa na ladha na ndiyo inakuwa na washabiki wengi, na pale ndipo ambapo mshindi anakwenda kupatikana. Kwa hiyo ladha ya maisha yako yanahitaji sana watesi. Biblia imesema hapa kwenye kifungu tulichosoma hiki, Zaburi 23 mstari wa 5, anasema Daudi anazungumza hapa, anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Nikuulize mtazamaji wa Ebeneza TV, Mungu anawezaje kuandaa meza mbele yako pasipo watesi? Unajua wakati mwingine lazima umuelewe Mungu vile anafanya kazi na uweze kujua Mungu wako jinsi alivyo. Unaweza ukamlaumu Mungu, lakini watesi wanatakiwa wawepo. Mungu aweze kuandaa meza mbele yako. Meza haiwezi kuandaliwa kama hakuna watesi. Daudi hapa alikuwa anasema meza imeandaliwa mbele yake, lakini machoni pa watesi wake. Nataka nikwambie, acha waendelee kukusakama watesi, acha waendelee kukusumbua hao watu ambao wanasumbua maisha yako, lakini Mungu anachotaka meza iandaliwe baada ya watesi wako kuwa wengi. Nataka tu nikwambie kwamba mtu yoyote ambaye hana watesi katika dunia hii, hamna mahala anakwenda. Nitarudia tena, kama hauna maadui katika dunia hii, hakuna mahala unakwenda. Na ndio maana mtu yoyote ambaye anapanda cheo, labda alikuwa karani, sasa ni mkurugenzi, maadui wanaongezeka, watesi wanaongezeka. Na kadri unapopanda daraja, watesi wanaongezeka. Wale watesi wanakuwepo ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana na Mungu aweze kuandaa meza. Mungu aweze kuandaa meza, hakuna watesi. Watesi wale lazima wajue kwamba Mungu yupo na wampokee Mungu wako. Kwa hiyo kuanzia leo usijiue kwa sababu ya watesi wamekuzunguka. Usiache kazi unayofanya kwa sababu maadui wameongezeka. Wanaongezeka ili Mungu atukuzwe katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikutie tu moyo mtazamaji wa Ebeneza TV unanisikia sasa hivi, watesi wanaokuzunguka wasifanye unywe sumu. Watesi wanaozunguka maisha yako wasikufanye ukajiua kabla ya wakati. Wasikufanye ukaacha kujenga nyumba yako. Wasikufanye ukamwacha mchumba wako ulionaye. Wasikufanye ukakimbia kazini. Hao watesi wapo ili Mungu aweze kutukuzwa kwenye maisha yako. Na Mungu anakwenda kuandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Nasema Mungu anakwenda kuandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Wakati unataka nikuombee mtazamaji wa Ebeneza TV, wewe ambaye ulikuwa unafikiri labda watesi ni kitu kibaya kwenye maisha yako, nikuombee Mungu akupe neema ya kuweza kuishi kwenye dunia hii ya watesi. Ya wakati huu weka tu mkono wako kifuani niweze kuomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ali hai, asante Bwana kwa ajili ya mtazamaji wa Ebeneza Television anayeniangalia saa hii. Ninamkabidhi mikononi mwako. Maadui wamekuwa wengi kwake, wameinuka kazini, maadui wameinuka kwenye biashara, maadui wameinuka kwenye viwanja na mashamba yake, maadui wameinuka, wamepata kesi za kusingiziwa, yuko mahakamani. Wakati mwingine watu wamekosa amani, wamekosa usingizi, wengine wameona kuishi yanafaa nini, wengine wanatamani hata kujinyonga, wengine wanatamani kunywa sumu. Lakini wakati huu Bwana, neno hili unalituma liweze kuwaponya katika maangamizi yao. Wakati unaliachia neno hili likamponye baba huyu aliyezungukwa na watesi, likamponye mama huyu aliyezungukwa na watesi, Likamponye kijana huyu aliyezungukwa na watesi, likamponye binti huyu aliyezungukwa na watesi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Aweze kujua kwamba Mungu kuzuia asipite kwenye maji mengi, haukuzuia asipite kwenye moto. Umeachilia apite kwenye moto, apite kwenye maji mengi, lakini umesema haya hatamgharikisha wala mwali wa moto hautamuunguza. Acha Bwana waweze kutambua unavyofanya kazi, waweze kupita katika moto bila manunguniko, waweze kupita katika maji mengi bila manunguniko, maana mbele kuna thawabu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninawakabidhi tena mikononi mwako. Roho wa faraja, endelea kufariji mama huyu, endelea kumfariji baba huyu wakati wanapoenda kupumzika, akatambue kwamba watesi wana faida kwenye maisha yake, na bila watesi hakuna mara na kwenda. Mungu, ninakutukuza maana naamini unaweza kutenda zaidi ya vile tumeomba. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi mtazamaji wa Ebenezer Television, nimekwambia naitwa Mchungaji Manumbu Evarist Mjungu kutoka hapa Mlima Moto, makao makuu, chini ya Bishop Rose Mgeta akiwa akisaidiana na Mheshimiwa Muta Rwakatare. Na nikualike tu Mlima Moto makao makuu. Njia nyingine ya kukwepa watesi hawa ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kimbilia Mlima wa Moto, mpokee Kristo, na utakapoishi kwa neno, Mungu anakwenda kukuponya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shalom.